Asante kwa kuichagua Azam Sports. Habari za usiku huu. Jina langu ni Kennedy Moses, huu ni Mshike Mshike. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imerejea kwenye ligi kuu NBC kwa mchezo mmoja hii leo ambao walikuwa ugenini dhidi ya KMC ama watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni na kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo huo wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Legese Bey ambaye alifunga goli la pili, lakini goli la kwanza likifungwa na Selemani Mwalimu. Magoli hayo mawili yanaifanya Simba kuokota alama tatu ambazo zinawasogeza mpaka nafasi 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na baada ya hayo, mwenzetu Halwatan Ramadhan Ngoda alikuwa miongoni mwa mashuhuda ambao wamejitokeza ama kushuhudia mchezo huo, lakini hivi ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo.
Libasse anacheza, Selemani Mwalimu anafungua kaunti dakika 37, anapewa tena, anajaribu Libasse Gueye, Libasse Gueye, left foot magician, left foot maestro. Ilikuwa ya moto, ilikuwa Fabian Mutombora.
Naam, wakati hayo ndiyo ambayo yametokea, nizungumze na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hilo ambalo limetokea hii leo. Karibu tena Nkini, mambo yanaenda au sio?
Asante kaka. Safi. Fresh.
Ya, Simba imerejea kwenye ligi kuu kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC.
Yeah.
Ujio huu Simba bado inaendelea kupambana ama unaona dalili nzuri hasa kwa kile ambacho wamekipata hii leo?
Kwao walivyocheza huwezi kuwalaumu. Wamecheza vizuri, performance bora kuliko mechi zingine zote zilizopita za huko nyuma. Wamepata ushindi wa magoli mawili, mtu anaweza akaona ya kwamba walikuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi zaidi kwa sababu wamepoteza nafasi nyingi sana, lakini nafikiri KMC nao kuna wakati walikuwa na ubora wao. Kwa ndio kitu ambacho kimewazuia sana. Ukitazama sasa na mechi ambazo zimepita nyuma, utawaona sasa hivi wana mabadiliko makubwa zaidi, hata jinsi ya kucheza, hata na wachezaji nao jinsi ambavyo wanajiamini wakiwa uwanjani. Walikuwa wamecheza mechi tano, nafikiri walikuwa wameshinda mechi moja. Kwa lazima timu ilikuwa inahitaji kurudisha ile hali ya kujiamini. Kwa sasa hivi nafikiri kwa ushindi huu ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye michezo mingine inayofuata hapo hapo mbele. Lakini shida kubwa sasa inabaki kwa KMC ambao unawaona kila siku wanaendelea kuonekana kama vile wanaendelea kudorora taratibu, kwa sababu mpaka sasa hivi KMC kwenye idadi ya mechi alizocheza kusanya pointi 8.
Haya, sasa wakati tunaligusia hilo tuungane na mwenzetu Alwatan Ramadhan Ngoda kwa ajili ya kusikia kile ambacho kimetokea baada ya mchezo huo kumalizika.
Ni ushindi ambao umekuja baada ya michezo miwili mfululizo bila ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na leo hii ushindi huu wa magoli 2-0 ambao wanaupata unakuwa ni ushindi wa pili mfululizo katika ligi kuu ya NBC, lakini umekuja kufuta ukame wa kucheza michezo miwili mfululizo bila matokeo ya ushindi katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliye upande wangu wa kushoto hivi sasa ni kocha Steve Barker. Coach, congratulations for the win, but it took 27 minutes to break the deadlock. Could your side take lesser minutes?
Yeah, look, obviously we were in total control up until we got the goal, so we're a little bit unlucky before that, maybe not to score. But the way we played, I thought eventually we should be able to unlock and get the goal that we needed. And getting the second goal just before halftime was also crucial for us. I just thought maybe second half we could have just really gone for the kill and got maybe a third and fourth. I felt that maybe we took our pedal off the, you know, a little bit off. I demand a little bit more intensity throughout the 90. But overall, good performance, good control of the match, and yeah, a good win.
This win came after two consecutive matches without a win in the CAF Champions League. And you say that this win could mean a lot. What does it really mean to your side?
Yeah, it's always good to win. I mean, Champions League and the league are different competitions. So for us to get a win, I think our last Champions League games, we've shown that we're growing and getting better as a team. Unfortunately, didn't get a win in either of them. But tonight, I think, was a good performance. It's good to get momentum going, start building winning streaks, unbeaten runs. And today, hopefully, it gave the players confidence and belief that we can continue to just improving, getting better, and making sure that we prepare well for the remaining matches.
Do you have anything to regret for not scoring in the second half despite a very good domination in the second?
Yeah, obviously, I would have liked to have got third and Hopefully maybe another one or two. But sometimes that's the way the game goes. It didn't look like we would concede easily. So, yeah, it's just maybe one small thing that I think we need to be better as a team is just be more ruthless when we are in control and just really kill the game off.
Thank you very much and all the very best in the field.
Thank you, thank you.
Huyo ni kocha Steve Berker wa Simba akisifu vijana wake kwa kazi ambayo wamefanya, lakini pia umuhimu wa mechi hii ama umuhimu wa ushindi huu ambao wameupata baada ya michezo miwili mfululizo bila kupata matokeo ya ushindi. Aliye pembeni yangu kwa sasa ni kocha Abdallah Mohamed Bares ambaye ni kocha wa KMC. Coach, mmepoteza mechi lakini ni mechi ambayo mmepoteza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili hamkuweza kuruhusu goli lolote. Ulifanya ambacho ulitakiwa kufanya kupunguza madhara dhidi ya timu kama Simba.
Kwanza niwashukuru vijana wangu kwa wamepambana pamoja na mchezo wa leo tumepoteza. Kwanza nadhani kipindi cha kwanza tumetoa magoli ya haraka kwa sababu ya mistake ya mtu mmoja mmoja ambayo ndio imetuathiri kwa mchezo wa leo. Lakini kipindi cha pili nadhani ndio mechi ya pili tumeenda kuizungumza vingine, vijana wametulia na wakaamua wakacheza vizuri. Haikuwa kutengeneza nafasi, tumepata nafasi moja tumeshindwa kuscore, lakini niseme kuwa bado tuna kazi kubwa ya kuweza kutengeneza vijana tuone tunavuka katika ukondoo ambao tulikuwa nao kwa sasa. Tunafahamu mechi ya leo tulikuwa lazima tucheze kwa kuheshimu. Sasa tumejaribu kufanya makosa, wameweza kutuhukumu. Na kama unavyojua tumecheza na timu ambayo timu ya wachezaji wakubwa, kwa hivyo lazima wamefanya kubwa, wameamua mechi kiukubwa. Kwa hiyo nadhani kilichotokea tukipokee, tunatakiwa tukajipange kwa mchezo ujao.
Ushindi dhidi ya Mashujaa ulionyesha kurusha KMC katika njia, lakini baadaye mkapoteza dhidi ya Dodoma Jiji na mnapoteza tena dhidi ya Simba. Ni mwendelezo ambao unaweza ukawa na athari gani kuelekea katika mwendelezo wa ligi, hasa mechi ijayo dhidi ya Prisons?
Athari inakuwepo kwa sababu tumepata matokeo mazuri. Nadhani tunacheza na Prison, timu ambayo nao tayari imepata matokeo mabaya. Kwa mchezo utakuwa mkubwa, kila mmoja anataka kujikomboa kwa sababu sisi na Prison timu ambayo tuko chini. Lakini mimi niseme bado kazi tunayo na tunataka kufanya kazi, tuone kuwa timu inatoka kule iliko inaingia katika sehemu ambayo itakuwa ni salama. Kwa hiyo bila kupata matokeo, maana yake timu itakuwa bado inakaa katika sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo nina imani vijana wanaelewa hilo na sisi walimu tunaelewa hilo. Kwa kikubwa zaidi mashirikiano ambayo tulikuwa nayo sasa baina viongozi na technical bench tunakwenda vizuri na imani tutavuka katika kikwazo hicho.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
Ni kocha Abdallah Mohamed almaruf Bares ambaye anamaliza hivyo kwa mahojiano haya ya baada ya dakika 90 za mchezo huu. Lakini kama ilivyo ada, chanda chema huvikwa pete, na pete ya leo ya mchezaji bora wa mechi imevikwa kwenye kidole chema kabisa, kwenye chanda chema cha mchezaji wa Simba Libasse Gueye ambaye amekuwa na kiwango bora na kuisaidia timu yake, lakini pia amefunga moja kati ya magoli mazuri mno katika mchezo huu akifunga goli hilo la pili kwa upande wa Simba kwenye mchezo huu baada ya goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu lililokuwa ni goli la kuongoza katika mechi hii ambayo tumeshuhudia magoli mawili yakifungwa, na ni magoli yote ambayo yametoka katika upande wa Simba Sports Club waliopata ushindi wa pili mfululizo katika ligi kuu ya NBC, lakini ushindi wa kwanza baada ya michezo miwili mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika bila ushindi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Naam, Alwatan Ramadhan Goda amezungumza vyema na makocha kwa pande zote mbili, lakini hichi ambacho amemaliza nacho Abdallah Bares anagusia kwamba ubora umewaadhibu na makosa machache waliyofanya ndio ambayo yamepelekea kudondosha alama zote tatu na magoli mawili. Timu yake ilikaa nyuma kwa kiasi kikubwa, ukitarajia pengine watakuwa very solid, lakini katika nyakati hizo wameruhusu magoli mawili. Wapi palizidiwa zaidi ama wapi walizidiwa? Ni kama hicho alichokizungumza, ubora wa mchezaji mmoja mmoja umewazidi, wamezidiwa, ama kuna pengine kuna kitu cha tofauti ulikiona?
Kwa Baresi ana kazi kubwa kwa sababu pamoja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, lakini ulikuwa kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja pia wa KMC.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama, kwa sababu kuna nafasi nafikiri ilikuwa walikuwa wanastahili kupata goli angalau. Lingekuwa goli lao la sita kwenye ligi kwa msimu huu. Sababu mpaka sasa hivi wamefunga magoli 5. Kwa hiyo unawaona ya kwamba hata huku nyuma ukiangalia hata aina magoli waliofungwa bado utaona kuna makosa ambao wamefanya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo pamoja na ubora wa Simba, lakini KMC kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja mengi sana kwenye timu yao. Sio kwenye mechi hii tu. Hata ukitazama mechi za nyuma ambazo wamecheza bado unaona wana kazi kubwa zaidi ya kujitengeneza. Vinginevyo nafikiri wanaweza wakaishia sehemu mbaya zaidi mwisho wa msimu, kwa sababu hawana dirisha lingine lolote la kufanya chochote sasa hivi. Wachezaji wale ndo wanaotakiwa lazima waipambanie timu yao kwa sasa, kwa sababu hawawezi kusajili tena upya baada ya dirisha kufungwa. Mwalimu ndo huyo wanaye, ni mwalimu mpya. Hawa waleeko sasa wanatakiwa lazima nao waone ile nafasi ambao wapo sio nzuri, wanatakiwa kupambana ili waweze kuitoa timu yao kule mkiani kwenye msimamo.
Kulikuwa na mjadala mkubwa sana wa kiwango cha mnyama Simba na kile ambacho alikuwa anakionyesha kwenye michuano ya kimataifa. Amerejea kwenye ligi sasa.
Baka nadhani Isamuhyo pale tunakumbuka ilikuwa sare, baada ya hapo ameanza kujipata ama kupata kile ambacho anakitengeneza. Wapi unaiona Simba baada ya performance ya leo? Kuna dalili zozote njema unazitazama mbeleni?
Leo wamecheza vizuri, lakini bado unaona hata wenyewe hizi nafasi ambazo wanapoteza, kuna mechi utapata nafasi mbili au utapata nafasi tatu. Ukishindwa kuzitumia zile nafasi tatu, basi ina maana utakuwa umejiweka kwenye wakati mbaya, kwa sababu ukiwatazama wenyewe wanapocheza michuano ya kimataifa na wanapokuja kucheza kwenye ligi ni vitu viwili tofauti. Naona sijui, lakini nafikiri labda mwalimu atakuwa anamsubiri Jonathan Sowah arudi, kwa sababu kwenye sehemu yake ya ushambuliaji karibia mechi zote ambazo mwalimu anacheza anakuwa hana mshambuliaji wa mwisho, anatumia sana mawinga kucheza kwenye ile nafasi pale. Kwa hiyo nafikiri labda kuna kitu amekiandaa au ndo mfumo wake anataka kucheza, lakini nafasi nyingi wanazipoteza kwa sababu hawana huyo mtu wa mwisho wa kuweza kuwasaidia kumalizia kufunga, kwa sababu mechi hii wangekuwa makini walikuwa wanaweza kuondoka na idadi kubwa zaidi ya magoli kuliko hiyo walopata.
Haya. Jamani, nimeona Selemani Mwalimu anajitahidi kufanya kwa nafasi yake. Bana, tuangalie msimamo tuone unatuonyesha nini baada ya hichi ambacho kila mmoja amekipata ama kuokota kwenye mechi ambazo amecheza. Ukitazama msimamo wa ligi kuu ya NBC, JKT Tanzania bado yuko pale juu na Simba baada ya hichi ambacho amekipata leo nafasi ya 6 akiwa na alama 19 kwenye mechi 8 na anapambana kumuondoa ama kumchomoa mpinzani wake Yanga ambaye ni bingwa mtetezi.
Ya, anapambana ni kweli, kwa sababu Simba na Yanga ni kila mtu akishinda mechi zake ina maana bado Yanga atabaki juu, kwa sababu Simba amepoteza mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja. Yanga nafikiri ana sare tu moja. Kwa hiyo kila mmoja akishinda mechi zake bado Yanga atabaki juu, na nafikiri ni sehemu yao sasa kuendelea kuonesha ubora, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba unaona ya kwamba wanaenda kukamilisha ratiba, kwa hiyo watarudi sasa kucheza mechi zao za ligi ili
Kuna mbio za goal difference pale. Yanga na 19, Simba na 12.
ya nayo pia ni tofauti ambao hata msimu uliopita ilikuwepo pia kwenye ligi. Ukitazama ligi yetu kwenye misimu mitatu minne ya hivi karibuni, Yanga amekuwa na performance nzuri zaidi ya kufunga magoli mengi kwenye mchezo. Sababu Yanga anaweza akapata mechi moja akafunga goli 6, akafunga goli 5. Lakini kwa Simba ndio hicho nilichokuwa nakwambia kwamba wanapata nafasi 8 au 9 wanafunga 2. Kwa hiyo kama wanahitaji kupambana kwenye ligi lazima wahakikishe nafasi ambazo wanazipata wanazitumia vizuri, kwa sababu ukipoteza nafasi 4 au 5 kwenye mchezo mmoja, kuna mchezo utakuja utapata nafasi moja alafu utashindwa kuitumia.
Shukran sana mchambuzi wa masuala ya soka hapa Philip Nkini nikizungumza naye, na punde pia tutakuja kuangalia pia mengine ambayo tunayo mezani, lakini nikukumbushe tu kwamba huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Katika mchezo wa awali wa ligi kuu NBC hii leo, Singida Black Stars imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Fountain Gate kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mpaka mapumziko hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwenzake, lakini Linda Mtange aliipatia bao pekee Singida Black Stars katika dakika ya 64. Ushindi huo unaifanya Singida Black Stars kufikisha alama 12 na kukaa katika nafasi ya 13 baada ya kucheza mechi 8, huko Fountain Gate ikiwa nafasi ya 14 na alama 12. Na hii ni mara baada ya kucheza mechi 13. Baada ya mchezo, makocha wa timu hizo walikuwa na haya ya kusema.
Yeah, of course nafikiria mechi ya leo ilikuwa ni attack against defense. Ukiangalia Fountain Gate, of course walikuwa wanabakisha watu wa saba every time in front ya box. So kitu muhimu lazima tulikuwa jaribu kucheza zile wide area. So si tunathinkia kama team today kitu ya maana sana tuliangalia katika kipindi cha pili zile subs ambazo tulifanya iliweza kutuongezea ile emergency. Unajua katika football kupata na timu ambayo inacheza low block kama Fountain Gate lazima ujaribu kucheza quicker, na especially ukipeleka mpira zile pembeni kunaweza kuwa na good combination ambayo inakuleta kwa box. A good introduction for Linda kuweza kuconvert hiyo ball. Alikuwa very calm ndani ya box, hakuharakisha na akapick spot yake. So congratulations to him. So nafikiria kwa zile chances ambazo tumekuwa tukizungumzia zile 13 tumeweza kutoa moja leo, so tumeweza kufunga moja, zimebakia 12. So motivation yetu ni tunataka kuhimiza wachezaji wetu waanze kukumbuka haya nafasi ni muhimu, lakini kitu ya maana zaidi tumekuwa tukicheza vizuri sana. Nafikiria ushindi wa leo ina boost the confidence ya wachezaji na morali ku go forward in the next matches.
Kwanza tushukuru mchezo umemalizika salama, lakini niwape pole wenzangu wa Fountain Gate. Tumepoteza mchezo ambaye ulikuwa adhimu kwetu, yani ulikuwa na umuhimu mkubwa kwetu kama jinsi ulivyo kwa Singida.
Lakini wapongeze Singida kwa kutumia kipindi cha pili vizuri. Ni ukweli tulipata kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzichanga, kuzibadilisha kutoka kwenye nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo ni kazi ambayo kama mwalimu ninaichukua na ni homework, narudi naye kwenye uwanja wa mazoezi, nikaangalia jinsi gani naweza kubadilisha hizo nafasi tunazozipata nyingi kipindi cha kwanza, basi angalau tupate, ili wakati wenzetu wanakuja kupata. Mpira ni mchezo wa vipindi. Kwa hiyo wenzetu wametumia, sisi tumepoteza. All in all, nawapongeza vijana, mchezo umemalizika, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine.
Ni Mohamed Laizer, kocha wa Fountain Gate, akizungumza nasi hii leo. Ligi Kuu NBC itaendelea kesho kwa mchezo mmoja utakaochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mwenyeji Dodoma Jiji FC wao watawakaribisha TRA United majira ya saa 1 kamili usiku. Pande zote mbili zimetambiana kuibuka na alama tatu muhimu kunako mchezo huo.
Hakuna timu msimu huu, hakuna. I'm very serious on this. Yani this is a very serious note. Hakuna timu hata ikishuka Real Madrid leo au Barcelona, hakuna timu ambayo itachukua alama tatu kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium, especially mechi ya saa 1. Hicho ndicho ambacho naweza kukisema. Ni waombe TRA kwanza wapambane na vibali ambavyo mwalimu wao amekuwa anavililia hapa. Tulilia sisi hapo utafikiri sisi ndo TFF au sisi ndo watu wa migration au nani au leba. Amekuja kulilia hapa waandishi wa habari. Sio watu angalii. Tunawaombea kwa Mungu wachezaji wao wote wafanyaje? Wakamilike.
Kubwa zaidi tumekuja Dodoma kwa ajili ya lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata alama tatu. Ni mechi ngumu, lakini kimsingi kama maandalizi, kama timu kwa maana ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri, kwa maana mechi iliyopita hatukupata matokeo rafiki. Tulipoteza dhidi ya Mbeya City tukiwa nyumbani, lakini siku zote huwa tunasema timu bora huwa haipotezi mechi mara mbili. Timu bora huwa inapoteza mechi mara moja, inakwenda kujiuliza, na baada ya hapo inarudi katika dakika 90 za uwanjani kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupata matokeo mazuri. Na kimsingi tumekuwa Dodoma, tumepata mapokezi mazuri. Yale matokeo yote ambayo tumeshayapata tayari tumeshayaacha, na ndio maana nilizungumza nasema tena, timu bora haipotezi mechi mara mbili.
Naam, nizungumze sasa na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kwa mara nyingine. Philip, TRA wametoka kwao Tanzania Prisons licha ya kupambana sana ameenda pale amechukua alama kwao.
Naam.
Na sasa wameelekea Dodoma, wanaaminyana na Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri, miongoni mwa viwanja ambavyo Dodoma huwa anajitahidi kuvitumia vyema. Tunakumbuka timu kadhaa zimeenda pale, Coastal mwenyewe alienda pale akadondosha alama na wengine wengi, ukiacha pia baadhi ambao wameweza kuondoka pia na alama pale. Hii itakuwa ni mechi aina gani hapo kesho?
Kwanza ni moja kati ya mechi bora ambao shabiki kama anataka kutazama mpira basi aitazame, kwa sababu ni moja ya timu ambazo ukiziona karibia kwenye kila mchezo zina mabadiliko. TRA wamekuwa wakibadilika, walianza msimu walikuwa hawana wachezaji wao baadhi. Sasa hivi nimemsikia mwalimu wao analalamika kuna wengine pia bado hawana vibali. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha ya kwamba wanapata ushindi kwa Dodoma. Dodoma amefanya vizuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Yaani nafikiri kuanzia mwezi wa kwanza waliporudi tena kwenye ligi na mwezi wa pili kuna kiwango tofauti kimeonekana. Wanafanya vizuri wakiwa nyumbani, na mwalimu wao amesema ya kwamba wenyewe base yao kubwa sana ni nyumbani, tena kwenye mechi za usiku. Nafikiri ni sehemu ambao wenyewe wanaamini wanaweza wakafanya vizuri, lakini kwa timu zote mbili ukizitazama kwa ujumla kwenye msimamo hazikupi kitu kikubwa sana, kwa sababu hakuna timu kati ya hizo zote ambayo imekusanya angalau nusu ya pointi ambayo ilitakiwa kukusanya. Kwa hiyo bado wana kazi kubwa zaidi ya kuendelea kukusanya pointi ili angalau wakifika, sababu sasa hivi tunaenda karibia nusu. Ukiangalia KMC ameshacheza nusu ya mechi za ligi. Hao wengine nao wanakaribia kuingia pale kwenye mechi 15. Ukifika mechi 15 at least haujafika kwenye pointi 20 na bado una kazi ya kujiuliza, kwa sababu hapo mbele unaporudi sasa hivi anarudi Simba, anarudi Yanga, anarudi Azam, anarudi Singida ambao walikuwa hawajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi nyingi za kucheza kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa zaidi. Nafikiri nafasi yao sasa hivi kwenye timu zote hizo mbili ni kuhakikisha angalau hizi pointi za hizi mechi ambazo wanacheza hapa mtu azikusanye kama alivyofanya JKT. Umeona JKT yuko kwenye nafasi nzuri. Kama JKT akusanya pointi 10 kwenye msimu huu mpaka sasa hivi, ina maana atakuwa na uhakika wa kubaki kwenye ligi msimu ujao.
Ukitazama kwenye msimamo Dodoma bado anaendelea kupambana, lakini kupambana kwa Dodoma kuna uafadhali kwa sababu ukijaribu kuangalia TRA alipo Dodoma ana nafuu kidogo.
Yeah.
Dodoma nafasi ya 7, alama 17. TRA yeye yupo nafasi ya 11, alama 13. Tofauti ya michezo takriban miwili mpaka aje amkute. Njaa ya alama ambazo kila mmoja nazo zinaweza kuamua pressure ya mchezo wa kesho.
Yeah, nafikiri ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunakizungumzia mwanzo. Ukiwatazama TRA bado wanahitaji hizo pointi. Ukiwatazama Dodoma nao pia wanahitaji hizo pointi kwa sababu wanajua pamoja na kwamba wanacheza nyumbani sehemu ambao wanajisifu ndio sehemu yao ya kujidai. Wana mechi za kutoka ambazo wataenda kucheza sehemu nyingine ambapo watakuta wengine nao wametengeneza base yao. Kwa hiyo kila mmoja nafikiri hizi ni mechi ambao zina level sawa. Yaani timu na timu hazitofautiani sana kwenye ule ubora wao. Kwa hiyo hizi ndio sehemu pekee ya kuweza angalau kuchukua pointi 3 kwenye mchezo.
Kwa namna ambavyo mwatazama Dodoma na William Edgar mwendelezo wake kwenye hizi mechi nne za mwisho, anapaswa kuwa mjadala kwa TRA hasa, pengine kama watakuwa na mpango maalum, maana ni kama amejipata kwenye mechi 4 5 zilizopita mfunga magoli 4 mfululizo.
Amefanya vizuri kwenye mechi zilizopita hizo nne unazosemea, lakini lazima awe mjadala kwa sababu ndio mchezaji bora pia wa mwezi wa ligi. Kwa hiyo unaona kwa yeye TRA hawezi kuacha kumfikiria zaidi yeye kwenye mchezo huu kuliko wachezaji wengine, lakini kwa ujumla lazima uifikirie Dodoma nao pia imekuwa na performance nzuri zaidi kwa hapa nyuma, na TRA ukiwaona ya kwamba pressure yao kubwa sasa hivi ni ya kuhakikisha kwamba wanatoka pale kwenda mbele mbele zaidi, kwa sababu hata aina ya wachezaji ambao waliwasajili ni wachezaji ambao wanaweza wakaondoa kwenye ile nafasi waleko, angalau waende kwenye tano bora kama walipokuwa wamezungumza mwanzo ya kwamba wanataka angalau wamalize msimu huu wakiwa kwenye tano bora kwenye msimamo.
Haya, hebu tuangalie ratiba ya mechi zingine ambazo zitakujia moja kwa moja kupitia kisimbuzi cha Azam TV hivi karibuni, na hii ni nafasi ya kwako kufuatilia mechi hizi. Mbali na Dodoma Jiji na TRA ambayo tumewagusia, Februari 13 ni Mtibwa Sugar atakuwa nyumbani na ni pale pale Jamhuri atakuwa anakipiga na Mashujaa.
Mtibwa amekuwa bora kwenye michezo ya hivi karibuni na mingi akicheza nyumbani kwake. Mashujaa anaenda akiwa na muendelezo pia na yeye wa mechi hii anapanda, mechi hii anarudi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo Mtibwa anatakiwa aendelee kupata ushindi ili angalau aende kubaki kwenye ile nafasi ile aliyeko. Lakini kwa Mashujaa pressure itakuwa kubwa zaidi pia akipoteza mchezo huu, kwa sababu umeona kwenye kikosi chao kumekuwa na maneno mengi zaidi kuhusiana na performance ya timu mpaka sasa. Kwa hiyo Mtibwa anaweza akaendeleza ubora wake alionao au Mashujaa akarudi kwenye hali alionao, ingawa Mtibwa wanafunga zaidi kwenye mechi sasa hivi ukiwaona. Mtibwa hawatumii mchezaji mmoja kwenye kufunga, wanaweza wakatumia wachezaji watatu kwenye kupata magoli matatu, kitu ambacho kinawafanya waendelea kuwa bora sana.
Mbona kama unawasema JKT wenye Karabaka na mwenzake wao ndo wana magoli mengi na watakuwa mzigoni saa 10 jioni siku hiyo hiyo dhidi ya Coastal Union.
Yeah, JKT anaendelea kuonesha ubora wake kwenye ligi mpaka sasa hivi anaongoza kwenye ligi. Lakini usimzungumzie sasa hivi tu, kuanzia msimu umeanza. Moja ya timu ambayo imekaa kileleni muda mrefu zaidi ni JKT. Inawezekana kuna mtu atakuja kuchukua nafasi ya kukaa kileleni kwenye mechi 15. Lakini bado JKT akawa ana nafasi nzuri zaidi msimu huu ya kwenye ligi. Tofauti ya JKT ya sasa na ya msimu uliopita kwamba JKT sasa hivi anafanya vizuri nyumbani na anafanya vizuri ugenini. Msimu uliopita JKT alikusanya pointi nyingi sana akiwa nyumbani kwake. Lakini kwa JKT kinachoendelea kuwapa ubora ni kwamba hii ndio timu pekee ambayo kocha wake amedumu muda mrefu zaidi. Huu ni msimu wa tatu anabaki na mwalimu yule mmoja. Timu zingine zote kwenye ligi hakuna timu ambayo imebaki na mwalimu yule yule kwenye eneo kwenye muda mrefu namna hiyo. Kwa hiyo inaendelea kuwapa ubora kwa sababu ameitengeneza timu ambayo anaiona yeye mwenyewe. Lakini wachezaji wake angalia hata wanaofunga, ana mchezaji ana magoli 6, ana mchezaji ana magoli 5. Kwa hiyo ubora wao nafikiri unaendelea kuwaweka hapo alipo. Coast alifanya vizuri kwenye mechi iliyopita, inawezekana ndo amerudi, lakini kurudi kwake inabidi lazima aoneshe performance bora zaidi kwa sababu anaenda JKT sehemu nyumbani kwao, sehemu ambapo wamekuwa bora sana kwenye mechi za msimu huu.
Shukrani sana Philip. Mechi zingine ni kama ambavyo unaona hapo, baada ya JKT Tanzania kuna mechi zingine ambazo utapata nafasi ya kuzishuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam TV, ikiwemo Dodoma na TRA. Sasa kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo nimekutajia hapo, kwa mfano JKT Tanzania watakuwa mzigoni. Je, kocha Ahmad Ali amezungumza nini kuelekea mchezo huo ambao wataucheza nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya wapinzani hao?
Baina ya Dodoma Jiji FC na TRA United utakaotimua vumbi hapo kesho. Leo hii makocha na wachezaji wameeleza namna walivyojipanga kuuendea mchezo wenyewe, ambapo kwa upande wa wenyeji Dodoma Jiji FC wameeleza kujivunia kiwango bora cha kikosi hicho kilichoonyeshwa katika michezo ya hivi karibuni.
Tunatambua ugumu wa mechi hii, lakini pia tunatambua namna ambavyo tulivyo so far kwamba ni timu ambayo tunajijenga siku hadi siku.
Kwa namna tulivyoanza na sasa hivi tunavyoendelea, nafikiri ni timu ambayo tuko na consistency nzuri. So tunaamini kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo imepoteza mechi, lakini muda huo tunaamini kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo ina maingizo mapya kikosini na mwalimu mzuri. Sisi kama Dodoma Jiji tumejiandaa kwa ajili ya hivi vitu vyote katika uwanja wetu wa Jamhuri. Tunafikiri tunahitaji tutumie vizuri hususan katika mechi hizi za raundi ya pili ili tuweze kupata matokeo. Wachezaji wako na hali nzuri. Sisi walimu tumezungumza na wachezaji kwa maana ya opposition team kwamba namna jinsi ilivyo, lakini pia na namna ambavyo tunavyohitajia wa pointi hizi tatu.
Kwa upande wa wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho dhidi ya TRA. Mchezo hautakuwa rahisi, mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo walimu wametuandaa kiakili, kimwili. Kila mchezaji ana hali ya mchezo huo wa kesho.
Kwa TRA United wameeleza changamoto iliyochangia kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mbeya City ni kutokamilika kwa mchakato wa vibali vya wachezaji wao wapya, huku wakiamini huenda kesho wakatumika, wakiwemo walinzi wa zamani wa klabu ya Simba Valentino Uma na Chamou Karaboue.
Tulikuwa na changamoto kidogo last time ya wachezaji baadhi ambao hawakupatikana kwa tatizo kidogo la vibali, lakini so far na imani kwa watakuwepo. Kwa hiyo ni muda mwingine wa kuweza kujiandaa vizuri na mechi yetu. Kwa hiyo tumefanya kile ambao tunaamini ni muhimu kwa mechi yetu. Kwa hiyo tunasubiri baraka za Mwenyezi Mungu.
Sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri, tushaongea sana tulipokosea. Naweza kusema tena mwalimu kaona pale tulipokosea, kwa hiyo katurekebisha. Kwa hiyo imani kesho katika mchezo wa kesho tutakuwa na mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri.
Aidha, makocha wa klabu hizo wameeleza utimamu wa afya za wachezaji wao kuelekea mchezo husika.
Zaidi ya Ali Salim ambaye alipata majeraha katika mechi ya Mbeya City. Hatuna majeraha mwingine, hatuna majeruhi mwingine kwenye kikosi chetu. Zaidi ni tu kwamba tunakuwa na ongezeko la wachezaji ambao wametrain vizuri kuelekea kwenye mechi hii.
Tumetrain kidogo kuangalia hali ya afya ya wachezaji, so imekuwa nzuri, tunashukuru Mungu, hakuna shida yoyote, hakuna ambaye atakayekosekana.
Mchezo huo utapigwa Februari 12 mwaka 2026 katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma saa 1 kamili usiku. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Naam, na kutoka Dodoma, hiyo ni taarifa ya mwandishi wetu Ahmad Ali ambaye ametuarifu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Dodoma Jiji akiwa anajifua kuelekea mchezo wao dhidi ya TRA. Na taarifa hii inatukamilishia nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, na hayo ni miongoni mwa wale ambao tumekujuza, lakini yapo mengine ambayo tunayo mezani kwa ajili ya kukujuza kwenye nusu saa ya pili. Miongoni mwa yale ambayo tutakujuza ni pamoja na haya. Mashabiki wa Young Africans watamba timu yao kufanya vizuri katika mchezo wao wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kocha wa Olympique de Marseille Roberto De Zerbi ameachana na klabu hiyo mara baada ya kufanyika kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwenye Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam wametamba kwamba wana imani kuwa timu yao itaibuka na ushindi mkubwa katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ambao umeshika hatima yao.
Mchezo mgumu ambao Yanga inahitaji alama kivyovyote, alama tatu ipatikane ndani ya Zanzibar. Nazungumzia mchezo mgumu kwa sababu tulienda kucheza nje na FAR Rabat, tumefungwa, tumepoteza pointi, bado tuna pointi 5 ambayo pointi 5 inatugonganisha. Nani ambaye anaweza kufika kupata pointi 8?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa sababu tuko nyumbani na sisi tunahitaji ushindi, ninaamini na sisi tutashinda nyumbani, kwa sababu tulipoteza kule na tunajua wachezaji wetu wamejua makosa yao yalikuwa wapi. Naamini safari hii hawezi kufanya makosa, tutaondoka na ushindi.
Safari ilikuwa ni ngumu sana, ila tumejitahidi kadri ya uwezo, lakini bado tuna safari ngumu sana kwenda kukamilisha mchezo wa kesho kutwa. Naambia wasio na wasiwasi, tunakiamini kikosi chetu, tunaamini uongozi. Kiujumla, Mungu atasaidia, tutapata ushindi.
Tukisalia kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Azam FC kutoka Dar es Salaam wao wameendelea kutamba kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Wydad Casablanca, huku wakiamini watatinga hatua ya robo fainali kwa kishindo kizito.
Ngumu kwa sababu kwanza nyumbani kwao la jamaa, lakini pili ni mchezo ambao kila timu Inajua ndo sehemu ya mwisho ya kupatia majibu ya kwamba anabaki ama anakwenda.
Tutashinda kwa sababu kule nyuma nafikiri tulikuwa hatujazoea vizuri, lakini sasa hivi tumekwishaamka kwenye usingizi kufuatana na kocha wetu, naye amekwisha amka na wachezaji wamekwisha amka, wala hawana shida. Sasa hivi hatuna shida, wacha tuendako, tutapambana na tutashinda. Na nimeona wana morali sasa kutaka kusonga mbele.
Kimuibia mwanajeshi huwa apige kelele kumkimbiza mwizi wake, anakimbiza kimya kimya mpaka mwisho wa siku anakuja kukamata yule mwizi mwenyewe, ndo atapiga mayowe kushtua majirani, anataka msaada. Tulishasema tunaendelea tulipoishia, sasa hivi hatuendelee tulipoishia. Sasa hivi sisi tunaenda kukamilisha tulichokianza, kwamba kufuzu kwetu sisi ni lazima.
Kwa mchezo huo uliobaki, natumaini tutashinda endapo mwalimu atapanga kikosi vizuri, na tunaenda kushinda na ushindi tutachukua. Tusiwe kama wenzetu, tusifikirie kwamba eti tutaishia kama wenzetu wanavyofikiria wao kwamba oh, Azamu hawezi kupita, lakini sisi tunajiamini.
Naye mchambuzi wa soka Ibrahim Kasuga ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, huku akiamini bado kundi hilo lina ugumu kuamua nani anaenda hatua ya robo fainali kati ya Young Africans au FAR Rabat ya Morocco.
Naweza nikasema kikubwa ambacho anakihitaji ni bahati kwenye hili eneo, kwa sababu bahati mbaya sana anacheza mechi yake, lakini pia anategemea matokeo ya mechi nyingine. Kibarua kikubwa sana kinaanza kwenye eneo hilo, na ni kwa sababu Young Africans anachokihitaji yeye ni apate matokeo ya ushindi, atafikisha alama 8 ambazo alama 8 ni sawa na alizonazo FAR Rabat, ambapo kwenye head to head wanafanana 1-0 1-0, kila mtu alishinda kwake. Kwenye goal difference tofauti yao kwamba Young Africans yeye ana negative 2, kwa maana kwamba anadaiwa magoli mawili, wakati FAR Rabat ana chanya ya goli 1. Kwa hiyo Yanga walau wanahitaji goli 3 na kuendelea kwenye huo mchezo. Lakini pia ili mzigo wake usiwe mkubwa wa mabao, anahitaji kule Al Ahly walau washinde 1-0 au washinde 2-0 ili kwenye goal difference iweze kupungua. Kwa hiyo Yanga yakishinda atafikia alama 8 za FAR Rabat. Lakini sasa mtihani utabaki mmoja, FAR Rabat dhidi ya Al Ahly, matokeo yatamalizikaje? Ikitoka sare kwenye hiyo game ya Al Ahly na FAR Rabat, manake Yanga ametoka. Kwa hiyo matokeo pekee ambayo Yanga anahitaji ni Al Ahly kushinda huo mchezo. Na mazingira yanaweza kuonekana kuwa ni magumu kwa sababu Emma Ashur tunajua alikuwa na ile adhabu baada ya kugoma, bado klabu haijatangaza kama imemjumuisha kwenye kikosi. Ukitazama kwa upande wa Zizu ana injury, Mahmoud Trezeguet naye pia ana injury. Kwa hiyo Al Ahly kama kuna wachezaji fulani hivi ambao ni bora watakosekana kwenye hii game. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia watu kidogo kama linawapa ugumu, na hata mechi ile ambayo walicheza kule nchini Morocco, Al Ahly hakuwa na game nyepesi, na hii ni game ambayo pia ina mahitaji. FAR Rabat na Ahly wanatoka ule ukanda mmoja, wote nguvu zao kama zinakaribiana, na msimu huu pia FAR Rabat ni miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa namna ambavyo msimu umeanza.
Naam, tuangalie sasa kile pia ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambacho kitatupa picha halisi ya kujua mtazamo wako. Wakati huo pia Philip Nkini taungana pia nawe baadaye kwa ajili ya kuzungumza. Unaweza kukaribia tu tuangalie maoni ya wadau wetu. Swali lilikuwa linahoji nini kifanyike kwa klabu za Yanga pamoja na Azam FC ili ziweze kumaliza katika nafasi mbili za juu kwenye makundi yao CAF. Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu, tukianza na Instagram. Anaitwa Maneti Magongo anasema Wairinga Uluti, tunawaombea tu washinde wafike mbali, ingawa mimi Simba ila Yanga wacheze kwa kujituma na kila nafasi wajaribu, na mkifunguka sana mtafungwa. Jafari Kopo anasema wa Moshi Kilimanjaro wanapaswa kwenda kujitoa kwa ajili ya timu zao na taifa kwa ujumla, lakini pia wanapaswa kuepuka kufanya makosa madogo madogo kwenye safu ya ulinzi. Pili, wazitumie vyema nafasi chache watakazopata. Solomon Jiko Nzega anasema hapa napo panahitaji maombi na kuomba kwa Mungu matokeo ya Al Ahly yawe mazuri kule, maana napo kuna pressure. Anasema upande wa Azam naye aombe ashinde tu, asiangalie matokeo mengine zaidi ya hapo, kazi ipo. Miongoni mwa maoni ambayo ametuandikia, tuangalie ukurasa mwingine sasa, ni Facebook Azam Sports. Naitwa Haidari Athumani anasema sisi timu zetu Yanga na Azam kwenye michezo yetu inatutaka kwanza tushinde, kisha ndio tukae chini tuangalie msimamo, huku tukiomba Al Ahly ashinde na Nairobi apate hata sare, na kwenye football inawezekana. Mungu zibariki timu zetu Mungu ibariki Tanzania, ni maoni yake. Lakini Leonard Mipawa yeye anasema wa Mvomero kule, Yanga na Azam wanapaswa kuziendea hizi mechi kwa utulivu na umakini mkubwa kutokana na mahitaji na ugumu kwa timu zote pamoja na upinzani wao. Anasema mabenchi ya ufundi yaweke mikakati madhubuti kusaka matokeo bora kwa upande wao, halafu hesabu zitafuata baadaye. Cheta Black Tanzania anasema Azam mpaka sasa hatuwadai kwa kuwa malengo yameshatimia. Anasema ingawa wanaweza kupambana kwa jasho na damu wakaweza kwenda mbele zaidi ya Yanga, lakini pia anasema kwa Yanga wanatakiwa kupambana sana kwa kuwa wana kikosi bora sana, hata wakiishia hapa bado watakuwa hawajafikia malengo. Niwatakie kila laheri wote. Umeamua nini hapo?
Ya, mashabiki bado wana matumaini na timu zao. Ukitazama kwenye mechi zao kila mmoja ana pressure yake, lakini ni mechi ambao kwa mwalimu, cha kwanza kuna shabiki amezungumza vizuri sana, ameandika kitu kizuri ya kwamba yani Yanga na Azam wakienda kwenye mechi zao wasifikiri kuhusiana na wapinzani. Yani mwalimu lazima awaambie nendeni mkashinde mechi zenu. Ukishashinda za kwako, yeye atakayotokea huko ni mambo mengine, kwa sababu wewe huwezi kucheza ile mechi ya kule. Wewe unatakiwa ucheze mechi ya hapa, na kikubwa unachotakiwa kwa Yanga ni lazima ushinde kwanza, alafu uanze kuangalia mwenzio nini ambacho kitaweza kutokea kwenye ile mechi. Azam naye hivyo hivyo anatakiwa ashinde, alafu ndo asubiri wengine nitaweza kutokea kule.
Ndo aanze kuangalia nini kimetokea.
Huwezi kubadilisha chochote, kwa hiyo unapambana kwenye mechi yako uwanjani. Lakini kikubwa mimi ningewaomba mashabiki mfano kwenye mechi ya Yanga tumeona ni mechi za kimataifa, mashabiki wanazungumza sana kweli kwenye mitandao na wapi, lakini uwanjani mahudhurio sio mazuri. Waende wakaiunge mkono timu yao. Yani kama wachezaji wanapambana uwanjani, basi mashabiki nao wanatakiwa wapambane jukwaani kushangilia kuhakikisha timu yao inafanya vizuri.
Haya, kwenye michuano ya CAF weekend hii kama ambavyo unaona Mamelodi Sundowns saa 10 kamili jioni. Hii itakuwa ni Jumamosi ya Februari 14, itakuwa ni Valentine Day, sio? 2026. Haya, dhidi ya MC Alger. Al Hilal saa 10 kamili jioni pia watakuwa wanamenyana na Leo Lupopo, na kwa sababu hizi ni mechi za hatua ya makundi, kwa zote zinachezwa muda mmoja. Wekundu wa Msimbazi Simba saa 1 kamili usiku watakuwa wanamenyana na Stade Malien. Esperance de Tunis saa 1 kamili usiku watakuwa wanamenyana na Petro Atletico. Wakati huo Pyramids wao watakuwa mzigoni saa 4 kamili usiku dhidi ya Power Dynamos. RS Berkane Rivers United saa 4 kamili usiku. Pana mechi hapo siku hiyo.
Yeah, kitazama kila mchezo una matokeo yake, kwa sababu timu nyingi hazijafuzu. Yani kila timu inaenda kutegemea mechi ya mwisho kwenda kufuzu. Unaona magiant kama Mamelodi nao wanategemea lazima washinde alafu ndio wafuzu.
Hey, yani kama ligi ya mabingwa ni timu tatu pekee ndo wana uhakika wa huko walikofika, lakini wengine mambo ni magumu.
Yeah.
Al Ahly saa 1 kamili usiku Jumapili dhidi ya FAR Rabat. Young Africans saa 1 kamili usiku dhidi ya JS Kabylie. Kwa Valentine Day kuna mechi kama 7 hivi. Alafu siku baada ya Valentine Day Young Africans wako mzigoni.
Yeah. Yanga kwenye mechi ya maamuzi anatakiwa kushinda at least afikishe pointi 8. Akifikisha pointi 8 anaweza akasubiri wengine wamefanya nini. Utakuwa msimu wa tatu mfululizo anamaliza na pointi 8. Kwa sababu hata msimu ule wa nyuma ambao walifuzwe na Simba walimalizia na pointi 8.
Na pointi 8.
Msimu uliopita pia ambao alishindwa kuingia hatua ya robo finali alimalizia na pointi 8.
8. Hem, tuangalie kombe la shirikisho tuone nini ambacho kinaendelea huko. Huku ratiba ipo kama hivi ambavyo unaona. Na Februari 14 Zamalek saa 1 kamili usiku dhidi ya Kaizer Chiefs, Al Masry saa 1 kamili usiku dhidi ya Zesco United ya kule Zambia. Lakini mbali na hilo, mechi zingine za kombe la shirikisho, AS Maniema Union watakuwa wanamenyana na Nairobi United. Hii ni mechi ambayo mbande kule Chamazi na mashabiki wa kabumbu kutoka Tanzania watakuwa wanafuatilia kweli kweli, kwa sababu ya Azam FC ambaye atakuwa anacheza mechi yake, lakini wakati pia anafuatilia huu mchezo kwa sababu muda huo pia yeye atakuwa Casablanca kule Morocco, na mechi itapigwa saa 11 kamili jioni. Azam FC atakuwa ugenini dhidi ya Wydad Athletic Club. Stellenbosch saa 1 kamili usiku siku hiyo hiyo dhidi ya Singida Black Stars, na itakuwa ni bondeni kwa Madiba. CR Belouizdad wao watakuwa mzigoni saa 1 kamili usiku dhidi ya AS Otoho. Pazito hapo na penyewe.
Ya, safari ya Singida inakuwa ndefu kwa sababu unaenda kwenye mechi ambao tayari umeshajua kwamba huna chochote cha kuvuna. Lakini kwanza uwapongeze kwa hapo walipofika. Wamefanya vizuri, pointi walizokusanya zilikuwa zinawatosha. Azam ndio hivyo unavyoona anaenda ugenini, anatakiwa kupambana apate ushindi. Hiyo mechi ya Nairobi ndio moja ya timu ambayo imefanya vibaya zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Kwa hiyo kila mmoja anategemea kwamba Manyema wanaweza wakapata ushindi, ingawa kwenye football inaweza matokeo yakabadilika.
Watapasuka. Hey, yote yanaweza kutokea. Bwana, shukrani sana Nkini. Tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Sana sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye, na Philip anatupa wasaa wa kuvuta pumzi kidogo. Unajua tunachoka kuzungumza, kwa lazima tupate fundo la maji ama maji ya uhai kidogo, alafu tutaendelea. Twende break, tunarudi, usiondoke.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Baadhi ya wadau wa soka waliopo Dar es Salaam wameeleza namna walivyojawa na shauku kuisubiria michuano ya AFCON 2027 itakayofanyika kwa ushirikiano wa mataifa matatu, yaani Kenya, Tanzania na Uganda.
Tutanufaika kwa sababu kuna ujio wa wageni wanatoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama sisi wafanyabiashara tunaweza kunufaika kwa namna moja au nyingine kwenye kipato, kama nchi yetu inaweza ikapata kipato. Kingine pia ni kwenye timu yetu ya taifa kwenye michuano iliyopita ilifanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea ikafanye vizuri zaidi ya pale ili tuweze kombe likabaki hapa hapa East Africa.
Tunaona ni swala kubwa na ni fursa nzuri kwenye haswa sisi wafanyabiashara ambao ni wasafirishaji. Tunategemea kwamba itatupa mwanga mkubwa wa biashara yetu na kuweza kuonyesha kitu ambacho nchi yetu inacho, haswa pia kwenye utalii. Tunaamini kwamba utalii wetu tutapata watalii wengi ambao watakuja. Kwa hiyo ambacho nilikuwa ninaiomba serikali yetu iendelee kuboresha zaidi kwenye miundombinu na kutupa nafasi kubwa sisi wafanyabiashara.
Kwa upande wangu mimi naona ni fursa kubwa sana sisi kama nchi kibiashara, lakini pia tunajitangaza zaidi kwenye swala la soka duniani, na maandalizi namna yanavyokwenda, kwa upande wangu naona yanaridhisha. Nchi kama nchi tuko tayari kwa ajili ya hayo mashindano. Pia nichukue nafasi hii kuishukuru CAF kwa kuamua kutuchagua sisi wana East Africa kuyahodhi haya mashindano 2027.
Kwa kweli tumefurahi sana kupata hii fursa ambayo ni adimu, mashindano ya AFCON kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Kimsingi sisi kama watu ambao tunadili na lojistiki na mambo ya magari tumefurahi kwa sababu hii itatuongezea wigo mpana, kwa sababu tunaweza tukapata fursa kubwa ya kuwasafirisha maafisa au washabiki ambao watakuwa wanaenda kuhudhuria hiyo michuano.
Wakati hayo yakiendelea, baadhi ya mashabiki wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar kutoka Morogoro wameonyesha shauku ya kuiona timu yao ikishiriki kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, na hii ni kutokana na ubora wa timu hiyo kwa sasa.
Sugar inafanya vizuri kwenye ligi yetu ya ndani na matarajio tucheze na sisi kimataifa kama wanavyocheza Singida pamoja na Azam FC. Kwa hiyo matarajio yetu ni hayo, na ligi ya ndani inafanya vizuri sana, na tunaomba uongozi uendelee timu kusapoti pamoja na wanachama wa Mtibwa ili timu yetu ifanye vizuri. Timu kwa sasa iko vizuri na kwenye ligi inafanya vizuri, kwa tuna uhakika mwakani panapo majaliwa tunaweza tukashiriki klabu bingwa aidha shirikisho.
Napenda sana kama Mtibwa itashika nafasi za juu ili icheze klabu bingwa au shirikisho ili tuletee faraja ya wananchi wa mkoa wa Morogoro na tuone mechi za kimataifa kupitia timu yetu ya Mtibwa ya mkoa wa Morogoro, kupitia mkoa wa Morogoro. Kwa nafasi ya Mtibwa sasa hivi wachezaji wao jinsi inaonyesha inawezekanika, haina shida Mtibwa. Mtibwa ina kocha mzuri, ina vijana wenye kujituma na wenye kasi, na natumaini kwa Mtibwa inawezekanika kutoa kimasomaso wana wa Morogoro na mkoa wa Morogoro. Mtibwa kuwa katika mechi za kimataifa ili kuletea mechi za kimataifa tuzione vizuri hapa mkoani Morogoro. Ikiwa uwanja wetu wa Jamhuri mkoani Morogoro, itakuwa vizuri zaidi kwa mechi za kimataifa, sio mpaka tuende mpaka Dar es Salaam kwa za kimataifa, ni Morogoro itakuwa nzuri zaidi.
Kwa kweli, kwa jinsi ninavyoona, matarajio yangu mimi, napenda sana tuwe hivyo. Tukiwa kama Watanzania, unajua tukiwa na mechi nyingi nyingi pia inapendeza kama nchi za wenzetu. Umeona nchi za wenzetu zinasifika kwa sababu wachezaji ni wengi, mastaa ni wengi. Kwa hiyo na sisi hapa tukiwa na wachezaji wengi, timu zikiwa nyingi nyingi pia inapendeza sana. Nchi nayo inakuwa na heshima.
Kituo cha kuibua na kulea vipaji vya soka kwa watoto na vijana Cheyo Sports Academy kilichopo Tabora mjini kimekuja na mkakati wa mwaka 2026 hadi 27 waliojiwekea wa kuibua vipaji maeneo ya vijijini, ikiwa ni hatua ya kuandaa kizazi cha kesho cha kabumbu. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Academy imebisha hodi ndani ya vijiji vinne vya Ndeverwa vilivyopo manispaa ya Tabora. Si jingine ni msako tu wa vipaji, kuwaibua wasakata kabumbu walioshindwa kuonekana. Agostino Sabara ni mmoja wa wakurugenzi wa kituo hicho cha Cheo Sports Academy.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao wamemaliza shule Lakini wana vipaji, wana talenti zao, kwa sababu hakuna mtu wa kuweza kutambua zile talenti zao na kufanya utafiti wa kugundua zile talenti na kuziendeleza. Sasa badala yake tutakuja kupata vijana ambao wataishia mtaani, ambao hawana kazi na walikuwa na vipawa walivyopewa na Mwenyezi Mungu. Tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha tusiruhusu kijana yoyote mwenye talenti ya michezo, mwenye passion ya michezo akaweza kupotea bila kuiendeleza ndoto yake.
Cheo Sports Academy imekwenda mbali zaidi kutekeleza mpango wake huo kwa vijana vijijini.
Yanaenda kuibua vipaji vya aina tofauti tofauti, ikiwemo wachezaji wa mpira, ikiwemo waamuzi wa mpira wa miguu, ikiwemo walimu wa mpira wa miguu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaisapoti sekta ya michezo iweze kwenda mbele zaidi.
Serikali ya kijiji cha Chang'ombe imepokea kwa mikono miwili na kupongeza hatua hiyo ya Cheo Sports Academy, huku baadhi ya vijana na wadau wa soka wanaitazama kama fursa ya kuchangamkia.
Binafsi niseme kwenye sekta ya michezo imeenda kutia chachu. Ukilinganisha saizi hapa mpira ni biashara kubwa sana duniani. Kwa hiyo nimpongeze mkurugenzi wa Cheo Sports Center kwa uwekezaji wake mkubwa ambaye ameongeza nguvu hapa, lakini mwisho hawa vijana ambao wanaonekana wana vipaji ili waweze kujua kwamba ndoto zao zitaenda zikuja kutoka, yani kutoa picha ya aina gani kwa mwisho wa siku. Kwa hiyo ni kwamba watoke kwenye dhana tu kwamba kijana lazima alime, lakini pia kuna fursa nyingine kijana anaweza kuwa nayo, lakini ni nani anaweza kuibua?
Vijana tu walikuwa wanacheza mpira ambao hauna mwendelezo, yaani ni mradi tu wanafanya mazoezi, lakini kwa sasa hivi.
Kushiriki michezo mara nyingi tangu nikiwa shuleni, nilikuwa nacheza mpira wa football kama namba 5, lakini sasa hivi nimehamishwa nimekuwa kama namba 9. Namshukuru Mungu hivyo hivyo napambana kidogo kidogo.
Natamani kuonekana katika jamii na nicheze katika timu kubwa yenye jina kubwa hapa Tanzania, na niwe mchezaji mzuri wa kutumainiwa katika timu yangu ambayo nitakayoenda kucheza.
Kesho na kesho kutwa tupate vijana ambao wanafanana na akina Samatta. Tunashindwa kwenda mbele kutokana na muono wa watu, wa baadhi ya watu wanatanguliza maslahi. Kwa hiyo kwa tukio hili, kwa aliyeibua nani swala hili, nampa kongole.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Haya, mambo ya kabumbu hayo. Bana, tukamilishe kwa kukujuza machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo kwenye mshike mshike hii leo. Ilikuwa ni pamoja na haya. Ligi kuu NBC imeendelea leo, Simba Sports Club ikifunga KMC magoli 2-0, huku Singida Black Stars ikifunga Fountain Gate. Mashabiki wa Young Africans watamba timu yao kufanya vizuri katika mchezo wao wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kocha wa Olympique de Marseille Roberto De Zerbi ameachana na klabu hiyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mwisho wa mshike mshike leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.